Mtazamaji, tunaimalizia wiki kwa michuano ya kimataifa ambako kubwa zaidi ni mchezo wa Young Africans na ASAS kutokea kule Djibouti. Huu ni mchezo wa marudiano ambako mchezo wa kwanza tuliushuhudia Jumapili iliyopita ambako Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kwenda kumalizia sasa na mchezo huu wa pili. Ninakwenda kuzungumza na mtangazaji wa kabumbu kutokea Azam Media. Huyu ni Pasco Kabombe, mwandamizi kabisa. Bwana, uko vizuri?
Mimi niko poa na kwanza niwapongeze, hongereni, mnafanya kazi nzuri, mmekuja kitofauti. Yeah, kazi.
Asante sana. Asante bwana. Kesho ndo mchezo wa pili wa Young Africans na ASAS. Yanga wanakuwa nyumbani pale Azam Complex. Pengine tupe tathmini ama mtazamo wako kuelekea mechi hii.
Katika hali ya kawaida Yanga anaingia kama favorite wa mchezo, lakini hiyo ni mtazamo. Mpira uko tofauti na wale si wabovu kwa kiwango hicho, kwa sababu kwanza hata mechi ya kwanza watu wategemea Yanga angeshinda labda 5-6 kwa sababu timu inatoka Djibouti. Lakini watu wanatakiwa watambue Djibouti kwa miaka karibuni kama mitano hivi minne wamewekeza pesa nyingi sana kwenye mpira, na mara baada ya kugundua kwamba vipaji vya ndani sio vikubwa vya kuweza kuwafanya wenyewe wafanye vizuri, wamechukua wachezaji wengi sana kutoka nje. Wakaona wakianza na wachezaji wa nchi za Kiafrika ambao zinawazunguka, yani kama Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, wanaweza wasikubali kwa mapema, wakaamua kwanza kuanza na majina makubwa. Ndio unaona Alexander Song anacheza Djibouti, Solomon Kalou anajibu. Kama unakumbuka timu ile ilikuja ikacheza mechi moja ya kirafiki hapa Tanzania. Baada ya hapo sasa ndo akaanza kuchukua wa nchi zingine, ukaona kama Alexander Song amecheza Arsenal, kacheza Barcelona, yuko pale, Kalou ule wa Chelsea ule, watu wakaona huku kwamba kuna maisha na usalama utakuwepo, kama hao wenye hela kubwa, wenye profile kubwa wanakwenda, basi na wengine wakavutika. Ndio maana unaona hata hawa sasa ambao wamecheza na Yanga wana wachezaji wengi sana wa Burundi. Goalkeeper yule ambaye amefanya save nyingi sana, wana wachezaji karibu wanne, kapteni anatoka Burundi na nini. Kwa wameanza kupata wachezaji wengi. Sasa watu ambao wameshaanza kuchukua wachezaji wa kigeni, usiwahukumu kwa jina la nchi kwamba hawajibuti hawa. Kweli wanatoka Djibouti, lakini wanaocheza so raia wa Djibouti wote, kwa sababu wamewekeza pesa. Kwa ndio maana unaona zamani ilikuwa hapo Yanga anashinda 7 8, kwa sababu si wa Djibouti, unajua wenyewe na mpira sio kivile, wanacheza kama fan. Sasa kwa sababu mpira umebadilika na mpira umekuwa ni pesa na wenyewe pesa kule wanazo, maisha yamebadilika. Kwa hiyo haiwi mechi nyepesi kwa sababu hizo nilizozitoa, haiwi mechi nyepesi, isipokuwa tu bahati mbaya ya Wajibuti hao wamekutana na Yanga ambayo iko kwenye form. Yani Yanga ambayo ilionekana kucheza kule Tanga, ukizungumza timu ambayo performance wise ilikuwa vizuri, kila mtu atakwambia ilikuwa Yanga. Kwenye ligi wote tumeona nini wamefanya, japo wamecheza mechi moja. Kwa hiyo ndio bahati mbaya wa Djibouti wanakutana na Yanga ambao wachezaji wana kiu, wana viwango vikubwa. Kwa hiyo favorite wa mchezo anakuwa Yanga kwa sababu hiyo tu, lakini tofauti na hapo bado si mchezo wa kuubeza hata kidogo.
Kama sikosei, mechi ya KMC na Yanga wewe ndiye ambaye ulikuwa ukitangaza. Kwa kutazama ile pressure ya mechi, tension ya mechi, namna ambavyo ilikuwa na kasi ya Young Africans, pengine tunaweza tukapata kitu kuelekea mchezo huu na ASAS.
Kabisa, kuna vitu ambavyo watu wengi wanategemea kuviona tena. Unajua wapenzi wa soka wanapenda raha. Sasa usije ukafanya makosa ukawaonjesha leo afu kesho ukasema huna. Yani ukawaonjesha wenyewe wanatamani, yani unajua kama asali. Ndio maana na wahenga pia na wenyewe wakaweka msemo wao, asali uonje mara moja. Yani huwezi kulamba asali ukasema nimeshiba. Yani ukipita tena baadaye utadokoa kidogo. Hivyo kwa sababu yes, hata kama baba na dawa kutoa mara tatu basi wewe kutoa unaweza kula mara 8.
Utadokoa, utamu unazidi kuongezeka.
Kwa ule utamu ambao ameonyesha kwenye mechi ya KMC, mashabiki wengi wanataka kuona tena. Viwango ambao wameonyesha Pacome na Aziz Ki, watu wanatamani kuendelea kuona tena na tena na tena na tena. Lakini pia beki wa kulia ule
Yao yao.
Yao Kouassi Attohoula, hiyo Yao Yao nimempa mimi.
Yao yao hivyo.
Jeshi. Na kwa haraka sana sijui kwa nini amekariri hivyo. Hata sasa hivi kumuita tu Yao Yao na yeye anatikia jeshi. Yeye mwenyewe kaipenda, kwa hiyo tunashukuru. Kwa sisi unajua ukimpa mtu jina alafu anashukuru.
Analipenda.
Analipenda, na wewe unaona okay, afadhali siku.
Jambo kubwa.
Maana kuna majina mengine unaweza kumpa mtu ukutana naye hata unamsalimia anaona umeniita jina gani hilo?
Anakuambia hilo sio jina langu.
Umekosa majina ya kunipa. Umeelewa? Lakini nimekuwa na bahati hiyo kwamba kila ninayempa jina kidogo linakwenda. Kwa hiyo Yao Yao alichoonyesha Pacome, Aziz Ki, Mudathiri pale katikati, oh spab. Kwa kweli ni mechi ambayo kiukweli watu wanakwenda kupata burudani nyingine tena.
Watanzania walikuwa wanafikiri mechi ya kwanza sasa anaweza kafunga goli nyingi na wakatupa surprise wakafunga goli chache. Wamekaa Tanzania wameiona Yanga. Pengine unadhani wanaweza wakaja na kitu wakaongeza kitu kwenye mechi ya kesho?
Watu wanasema uwezo wa ushindi kudra, eh? Au bahati ya ushindi kudra. Yaani kuna unaweza kuwa umemuona mtu lakini kumshinda ni jambo lingine, kwa sababu sisi wote hapa tunaangalia kwa mfano ligi labda ya Uingereza, labda wote tunaona Man City, Yanga wale kila siku wanaona Man City wakicheza, haimaanishi kwamba kwa sababu wameshawaona watawafunga. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba watacheza vizuri, watapanga plani nzuri, wasifungwe magoli mengi kama ambavyo walifanya kwenye mchezo wa kwanza, maana walikuwa na kaba njia. Kama umeona Yanga wanacheza sana kwenye space, kwenye njia zile. Yaani mpira mtu aletewi mguuni, unapigwa tu kwenye njia, mtu anakutana nao, unapigwa kwenye njia. Kwa hiyo walichofanya wenyewe walikaba njia, waliwastadi vizuri Yanga, pengine labda waliwaona Tanga zile mechi mbili, kwa wakawa wanakaba njia, ndio kilisaidia kidogo wa kufungwa magoli mengi. KMC pia walikuja vile vile kama walivyokuja ASAS, wakakaba njia mpaka half time Yanga ana goli moja. Walipoingia kipindi cha pili, sijui ndo alitaka kurudisha, Mungu wangu, sijui alifanyaje. Ukitaka kupishana na Yanga tu, yaani sasa wakitaka kupishana na Yanga kwamba Yanga wakushambulia na sisi tunakwenda, wanaondoka na kikapu. Ondoka na kikapu kwa sababu ukiona timu inafunga magoli matano alafu sio tu kwamba hakuna hat-trick, hakuna mchezaji ambaye amefunga magoli mawili, maana yake hiyo timu ni hatari, kwa sababu unafungwa na mtu yoyote. Yaani magoli matano hamna mtu kafunga mawili, tafsiri yake ni kwamba hiyo timu mtu yoyote anakufunga, tofauti na Yanga msimu uliopita. Kwa maana yeye sisi hapa tunakaba na kuhakikisha jamaa wafungi, tunakaa na Mayele.
Anakufunga Jobu.
Sijui umeelewa. Sasa hii sasa hivi Mayele hayupo, unamkaba nani? Kwa sababu wote wanafunga. Watu watano wamefunga kwenye mechi moja. Ni kitu ambacho wanabidi wajipange vizuri. Wakipishana na Yanga tu wanachukua za KMC.
Kesho wewe tunaweza kukutarajia tena ama wewe ndio ukashika kijiti pale ukatangaza mechi?
Ratiba inatoka usiku huu. Kama nitakuwa ni mimi tutazungumza, kama sitakuwa mimi vyovyote itakavyokuwa, lakini uzuri tuko watangazaji wote wenzetu ni wazuri na hatugombani kama vikatuni vinavyoenea vya rafiki yangu Nathan.
Mnagombania mechi za Yanga.
Naona Nathan Mpangala mshikaji wangu amechora kikatuni tunagombaniana. Sasa story sio wale watangazaji wanaogombana. Story imekuwa ni kwamba mimi kuna kauli imeandikwa pale, bana wewe zamu yako tayari toka. Watu wanasema mimi ndo naambiwa kwa sababu mimi si ndo nimeshatangaza mechi za Yanga.
Ndio.
Bwana wewe zamu yako tayari toka sasa.
Wengine waingie.
Lakini uzuri tuko vizuri. Mtu ambaye naona hawezi kutangaza labda Ngoda kwa sababu ameenda kwenye ngumi Zanzibar. Nani mwingine hawezi kutangaza hiyo mechi kwa sababu tofauti, sidhani. Lakini mimi nipo, Baraka yupo, Mzinga yupo, Kidedea yupo, Mwakalobo yupo. Yaani tuko full kwa sababu ligi si unajua ina kama imestop kidogo.
Imestop sasa hivi.
Kwa hiyo wote tupo. Hakuna ambaye kaenda mkoani wala nini, wote tuko mjini.
Mko mjini hapo.
Kwa hiyo yoyote tule anaweza akatangaza.
Sawa bwana, tukimalizia, ASAS ndio underdog kwenye huu mchezo. Pengine unadhani wanapaswa kuingia vipi sasa kwenye huu mchezo kuhakikisha wanapata chochote ambacho wao wanakistahili kukipata?
Kupata magoli matatu bila mbele ya Yanga si kweli. Si kweli. Mpira unadunda ndio, lakini kwenye maji ya udundi. Wajitahidi watoke kwa heshima. Moja, wasifungwe magoli mengi, lakini pili angalau wapate hata goli hata moja. Unajua hata kama mnafungwa lakini unapata na goli moja ina heshima. Mwakalobo mwenyewe ndio huyu hapa, njoo mdogo wangu Mwakalobo. Njoo, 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 njoo. Unaona bana?
Kuna nini hapa?
Huyu ndo alikuwa kwenye yule katuni sasa ndo alikuwa anasema wewe zamu yako tayari toka, ndo alikuwa ananiambia mimi kwenye ile.
Katuni.
Eh bwana we. Sina cha kusema.
Au wewe ni nani kwenye ile katuni?
Kwenye ile katuni nimejitafuta sana. Nakupongeza kama umeniona, lakini sidhani kama nipo. Sina uhakika.
Au uko kwenye kile kibanda cha papatu papatu?
Yaani sina uhakika. Zile ngumi sina uhakika. Mbona niko salama?
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka tunakuona kama ni wewe vile.
Unaniambia mimi bwana wewe tayari bwana toka bro.
Hapana, sipo. Sipo. Unajua yani kwanza Sikutegemea sana. Hongera sana kwa mchoraji wa ile katuni.
Pangala
Japokuwa sicho kitu ambacho kipo kiuhalisia, lakini ni katika kunogesha football. Anaona Yanga anafanya vizuri na wapenzi wa Yanga wanaenjoy. Kwa hiyo msanii anajipambanua hapa, nifanyeje hiki kitu kibambe. Kwa ile idea ni nzuri kwa sababu hata mara ya kwanza nimeiona ilinichekesha sana. Kwa hiyo yani inafurahisha sana, ni sanaa nzuri sana.
Ila mimi kwenye zile ngumi najitoa, naenda zangu kule kwenye kibanda cha papatu papatu.
That's football. Au sio?
Hapana.
Kwa sababu gani unajua? Mimi ndo mwanzilishi wa neno papatu papatu.
Kabisa wewe.
Sasa kile kibanda kwa sababu ni cha papatu papatu, wacha niende kwenye kibanda changu.
Urudi kwenye kibanda chako utulie.
Kina Makolabo.
Hao waendelee. Waendelee kutoa na mishipa.
Bwana, hongera sana mchoraji wa ile katuni brother. Kila laheri, kazi njema.
Bana, mimi natoka, huyu ndo anaingia bana fresh.
Hongera jamani. I see.
Ndugu yangu.
Haina noma.
Kazi njema.
Wacha twende Chamazi. Baadaye tuko Chamazi.
Bwana kutangaza mechi
Lakini sio TV, ni radio.
UFM.
UFM Radio 107.3 Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar na maeneo jirani na Dar es Salaam, mengine mengine Tanga kidogo.
Tanga kidogo Yes.
Mambo ni super.
Kila la heri.
Asante sana.
Sawa bana.
Kazi njema mdogo wangu.
Sawa bwana Kabombe, tumalizane na ASAS sasa kwa ambavyo uko unaelezea namna ambavyo wanaweza wakaingia kesho kwa kuwa ni underdog.
Kikubwa nasema waondoke kwa heshima. Waondoke kwa heshima kwa sababu unapokuwa na timu usipokuwa upati goli hata moja nayo inakatisha tamaa kwa mmiliki wa timu, kocha anaona da kama nafeli hivi. Kwa pambane pambane wapate moja. Silioni, lakini angalau wapate moja.
Angalau wapate moja.
Japo silioni, lakini angalau wapate moja basi. Hata la penati basi angalau watoke, yani hata akipigwa 4-1 sio mbaya.
Waswahili wanasema la kuvutia machozi.
Unapata mrithi kwenye 40 mchezo wa karata ile inaitwa mrithi. Ikifika 30 una mrithi. Isipofika umefungwa magoli mengi zaidi.
Haya bwana, asante sana Kabombe.
Shukrani, shukrani.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Pasco Kabombe, mtangazaji wa Kabumbu, akitupa tathmini yake na mtazamo wake kuelekea mchezo wa kesho ule wa Yanga pamoja na ASAS kutokea kule Djibouti, mchezo huu wa marudiano. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kesho itakuwaje? Kabombe anasema at least ASAS wapate hata kagoli kamoja tu, ila hata hilo goli moja alioni. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.